Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Mbeya imefanya mkutano wa wadau kujadili mpango wa biashara na mkataba wa huduma kwa mteja kipindi cha miaka mitatu, yani 2021 na 2023, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika. Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Ntinika ameipongeza mamlaka ya maji na usafi wa mazingira kwa kufanya kazi kwa weledi sambamba na kubuni miradi mipya.
Mamlaka maji safi imekuwa mkifanya kwanza huduma nzuri sana. Niwapongeze kwanza kwa hili, niwapongeze kwa sababu 84% sasa hivi jiji letu la Mbeya linapata maji mazuri safi, kwa sababu tumekagua sehemu mbalimbali, tumeona huduma hii inatolewa. Lakini pamoja na kuwa na maji safi na huduma kutolewa vizuri, na sasa mmepanua kabisa, ndugu yangu waheshimiwa madiwani, na mnafahamu kwamba maji sasa mtandao umekuwa mpana sana. Mtandao huu umepanuka mpaka kwenda kule Mbalizi, na Mbalizi nao wanapata maji, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia akishirikiana na hayati walitoa bilioni 3.3 pale Mbalizi. Kuna maji mengi sana yanamwagika, wakati mwingine sasa mpaka wanasema na mabomba yanapasuka. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini ndani ya hili ya kuwashukuru, kumekuwa na baadhi ya changamoto ambazo nikikaa kimya sio vizuri sana. Moja ya changamoto ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wadau hao ni kwamba ule usomaji wa mita umekuwa sio sahihi sana. Sio sahihi sana. Unapeleka bili ambayo mteja haafiki ama haiafiki, hakubaliani nayo, matokeo yake sasa wanakuwa wanalalamika. Sasa leo ndio muhimu sana kujadili mbinu gani, utaratibu upi, mikakati ipi kuboresha kwenda tunapoenda katika kipindi cha miaka mitatu, kwamba sasa tutakuwa na mpango huu ili mteja anapopelekewa ile taarifa anayodaiwa basi awe sahihi kwenda kuilipa bila shida yoyote. Na hii itaondoa migogoro, kwa sababu wadau hao waliokuja na walioalika ni muhimu sana. Mkaweka mpango mzuri kabisa.
Mada zilizojadiliwa ni pamoja na mpango wa biashara, hali ya maji safi, usafi wa mazingira na rasimu ya mkataba wa huduma ya mteja, kama anavyotolea ufafanuzi mkurugenzi mtendaji CPA Gilbert Kayange.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa leo kwa lengo la kujenga fursa ya majadiliano kati ya watoa huduma lakini na wale ambao wanapokea huduma yenyewe, ili tuweze kujadiliana kwa pamoja na kuona namna gani tunaweza tukaiboresha huduma hii. Kwa hiyo mgeni rasmi, kupitia mkutano huu tunaenda kuzienzi tunu na nguzo za utawala bora za uwazi, ushirikishaji, uwajibikaji kwa wadau wetu ambao tunawapatia huduma hii. Sisi kama Mamlaka ya Maji Mbeya, pamoja na kuwa na utaalamu katika eneo la kutoa huduma za maji safi na usafi wa mazingira, bado tunatambua kwamba sisi hatuna hati miliki ya maarifa na uzoefu wa kuweza kutoa huduma hii kwa kiwango kinachotakiwa. Na ndio maana tunakuja hapa kupitia mkutano huu ili tuweze kushirikishana mawazo ya namna bora ya kuendeleza huduma zetu. Lakini kupitia mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Maji inaenda kutoa mrejesho juu ya utekelezaji wa mpango wa biashara ambao ulianza kutekelezwa kuanzia Julai 2018 na utaisha mwezi Juni 2021. Lengo la kutoa mrejesho ni kuona mambo yapi ambayo tumeweza kuyafanikisha kupitia mpango huo, lakini vile vile tuweze kuzitambua changamoto na mafanikio ambayo tumeweza kuyafikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mipango yoyote ile inayopangwa na kutekelezwa na Mamlaka ya Maji inalenga kuongeza na kuboresha huduma. Kwa hiyo kupitia katika mkutano huu tutapata fursa pia ya kuweza kushirikishana na kuona hali halisi ya huduma jinsi ilivyo mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu.
Naye mwenyekiti wa bodi Edina Mwaigomole, mbali ya kuwashukuru wadau kwa ushiriki wao, ameonyesha dira ya kuondoa kero ya maji jijini Mbeya sambamba na kuanza kutekeleza mradi wa Kiwira kupitia mapato yake ya ndani.
Katika mada zilizotolewa mmeona gharama za kuzalisha maji, yaani mpaka maji yamfikie mwananchi na tumtue mama ndoo kichwani, Kuna gharama kubwa sana, kiacha miundombinu, lakini tiba za maji pia ni vitu ambavyo vinahitaji fedha za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanayomfikia mwananchi ni maji salama, lakini pia ni maji ya kutosha. Lakini pia wote tunafahamu kwamba tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha huduma ya maji inakuwa endelevu. Yaani inakuwa endelevu kwa maana kwamba lazima tutafute mbinu mbalimbali za kuhakikisha kadri watu wanavyoongezeka na maji yanaongezeka kwa ajili ya kukidhi hao watu wanaozaliwa, watu wanaohamia, shughuli za kiuchumi zinazoanzishwa, lazima maji yawe endelevu. Kwa maana hiyo tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba hii rasilimali maji tulionayo tunaitunza kwa nguvu zetu zote. Wakati tunaongoja mradi wa Kiwira, sisi tunaendelea kukabiliana na maeneo yenye uhaba wa maji kidogo kidogo. Mheshimiwa Chifu Lyoto hapa ametoa ushuhuda, Mwashali imeshakamilika na tayari Isyesye wanapata maji na wanaendelea kujiunganisha, lakini tuna Itezi kule Itezi pia kuna mradi mdogo ambao tumeshaukamilisha. Watu wa Itezi na Isyesye wanapata maji. Sasa hivi tunajenga mradi wa Ntangano kwa ajili ya maeneo ya Igawilo na Iduda. Tayari wameshaanza kujenga nalita Banio na Iganjo. Kwa hiyo wakati tunasubiria mradi mkubwa wa Kiwira, sisi tunaendelea kuvitafuta vyanzo vidogo vidogo kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa maji kwa wananchi wanavyoongezeka.
Nao washiriki wa mkutano huo wakiwemo madiwani, taasisi za umma na wananchi wametoa maoni yao kwa nia ya kuboresha huduma za upatikanaji wa maji katika jiji la Mbeya.
Mimi naitwa Sheikh Ibrahim Bombo, ni kiongozi wa msikiti wa Isanga, lakini mjumbe wa baraza la mashehe mkoa. Nimefuatana na shekhe wangu wa mkoa, ameniomba niongee. Kwa hiyo haya nitakayoongea itakuwa ni katika mchango tuliousikia kutoka kwa wadau wetu wa idara ya maji. Ushauri wangu, ikiwa maji hayatoshi kutoka kwenye vyanzo, tusisubiri vyanzo vya chemchemu. Vyanzo siku hizi pia vyafuatwa chini, unakwenda mpaka chini, hata kama ni kilomita kadhaa, ukatoboa mwamba ambao utalisha, sio Mbeya. Tumetembea baadhi ya nchi, ndugu mwenyekiti, yani ni desert, nchi ni kame, lakini wanatumia maji ambayo wameyafuata chini na wanalisha miji yao. Mji mmoja una takriban watu milioni 50. Sisi tunazungumzia watu milioni 2. Tunazungumzia watu milioni 2 na tuna damage ya maji. Kwa hiyo nitakuwa na shauri ili kuboresha hichi tulichonacho, tukitunze na tukisimamie. Tusione maji yanatiririka huku mtaani na wakati tuna damage ya maji huko juu. Lakini inapobidi pale sasa visima vichimbwe kwa ajili ya kuongeza vyanzo vyetu vya maji, hili ni jambo la msingi sana. Tunapowazuia wananchi wasichimbe maji visima, na wanachimba kwa sababu kuna upungufu wa maji. Sasa tukiwazuia, maanake chimbeni nyinyi, tununue kutoka kwenu. Leo kiwanda cha maji kama hichi ambacho kila kona nchi nzima wanakunywa maji, naamini haya maji hayajakingwa tu, kuna sehemu watu wamedrill na inalisha nchi nzima au inanywesha nchi nzima. Sisi kwa nini tunaogopa kudrill tusifanye biashara ya kisasa? Leo watu wanapikia maji ya chupa, wanafulia maji ya chupa kwa sababu ni safi na salama. Haya kwetu tunasema miundombinu imevuja, imeingiliana na maji taka, ni sahihi, lakini lazima tuende mbele zaidi. Kwa hiyo nitakuwa ushauri wangu, ikiwa ni biashara pamoja na huduma, basi tukubaliane kwamba tuongeze vyanzo vyetu ili viweze kutosheleza kwa wananchi wetu.
Mahusiano kati ya mamlaka ya maji na jamii. Nimeona katika wawasilishaji wote hakuna mahali mamlaka ya maji inasema kwa faida ndogo au kwa kidogo tulichokipata tulisaidia jamii eneo fulani. Hili ni jambo zuri pia kwa wadau, kwamba wadau wanapenda sana jambo la mambo yao au watu wanaoshirikiana nao Kwa mfano, kuna wengine wanakaa karibu na vyanzo vya maji, kuna wengine wanatunza matenki ya maji, kuna wengine ni wadau au ni waathirika tunapopitisha miundombinu yetu ya maji. Lakini jamii leo kwa kupitia viongozi wao wa kijamii wakajua kwamba mamlaka ya maji mwaka huu imechangia shilingi 100 kwa sababu ya shughuli zao za kimaendeleo pale, italeta tija hata huo ulinzi. Ndio maana wakati mwingine watu maji yakivuja hawaoni ya kwao kwa sababu hawaoni manufaiko, hawaoni kwa wanachokipata. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa mamlaka ya maji, hayo mambo myaone ni vizuri. Lakini kuna maeneo mengine kunahitajika maji ya huduma ya umma, tunaita public tap kwa kisafa. Ni vizuri watu wanaomba pelekeni maji pale ya huduma. Si wote wenye uwezo wa kupeleka maji kwenye majumba yao, lakini mkitizama hili pia isiwe ni ombi, lakini wenyewe mnaweza mkasurvey. Kuna familia zingine hazina uwezo wa kupeleka maji, na niwaambie maji mengi, hao wengine mliowapa hiyo huduma wanayosimamia, kwanza inakuwa ni mbali, wakati mwingine wanatembea usiku. Sasa hivi uhalifu ni mwingi, wanadhurika hasa kina mama na watoto. Sasa hii pia ya kuboresha maji kwenye maeneo ya umma, hasa maeneo ambayo tunajua kabisa mtandao wa maji upo lakini ni squat au uko mbali. Nimalize kwa kuwapongeza. Nisitoe tu maoni, niwapongeze sana tangu mlivyoanza mipango yenu, na niwatakie kila lenye heri katika mipango yenu. Asante.
Kwa majina naitwa Mwajuma Tindwa, diwani wa kata ya Iyunga. Nashukuru ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwanza naomba nitoe pongezi mamlaka ya maji kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu. Kata ya Iyunga hususani mtaa wa Sistila. Mimi nimehamia Iyunga toka mwaka 90. Ule mtaa hawajawahi kunywa maji safi. Lakini kwa sasa hivi wanatumia maji safi. Pamoja na hizi changamoto za valvu, watu wa idara ya maji walikuja kule, walikagua na tulifanya mkutano na wamefanya marekebisho. Sasa hivi wananchi wangu wanakunywa maji. Asanteni sana na washukuru kwa hilo.
Mimi nianze tu na kuwapongeza sana sana wafanyakazi wa mamlaka pamoja na uongozi wao. Ukiona wanasiasa na kupongeza, ujue umefanya kazi nzuri kweli kweli. Lakini pia nitoe shukrani, mimi kata yangu ina vyanzo vya maji, pia kuna matenki yenu kule ya maji, na nafikiri asilimia kadhaa inalisha watu wa Uyole. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoa hoja na ushauri kwa mamlaka. Kata ya Iduda ina vyanzo vingi sana vya maji. Ninamwomba mkurugenzi leo huko hapa, naomba siku moja mnitembelee niwapeleke kwenye chanzo kingine kipya cha maji kata ya Iduda.